Serikali haitaingilia mzozo wa ardhi kati ya familia ya marehemu Gerishon Kirima. Waziri wa Ardhi Alice Wahome amesema uamuzi wa mahakama utaheshimiwa na kwamba rekodi za Wizara ya Ardhi zimethibitisha kwamba shamba hilo ni la familia ya marehemu Kirima. Na kama anavyoarifu Mary Muoki, waziri huyo amewataka maskwota hao wafanye mazungumzo na familia ya Kirima ama waondoke.
Huku maskwota waliokuwa wakiishi katika ardhi ya marehemu mwanasiasa Gerishon Kirima wakisubiri mwafaka kuhusu ardhi hiyo baada ya kuagizwa kuondoka kufikia tarehe 31 mwezi Disemba, waziri wa ardhi alijaribu kutatua mzozo wa ardhi kati ya familia ya Kirima na wakazi wa maeneo ya Chokaa, Mihango na Njiru. Baada ya mkutano na familia ya marehemu Kirima, waziri wa ardhi Alice Wahome aliweka wazi kuwa rekodi rasmi za ardhi zinaonyesha kuwa ardhi hiyo ni mali ya familia ya marehemu mbunge huyo wa zamani wa Starehe.
The family of Kirima has been in court with certain persons who possibly claim an interest in the same land, and there is a judgment of the High Court which has now given an indication or a clear indication that the land, as per our records, belong to Kirima. We have received a lot of inquiries whether there is a possibility or consideration by the government to buy the land or to settle people who are living on the land. We have no such plans. The land belongs to Kirima. The government has nothing to do with any occupation on that land.
Wakazi wa Njiru wanaodai kumiliki ardhi inayozozaniwa hapo awali waliandikia DCI kuchunguza hati miliki za ardhi zilizowasilishwa na familia ya Kirima mahakamani na pia kuomba serikali kuwasaidia kutatua suala hilo ili kuepuka kufurushwa kutoka kwa ardhi hiyo ya ekari 800. Wahome amewashauri wakazi hao kutii uamuzi wa mahakama na kuanza kuweka mipango ya kuhama kutoka kwenye ardhi hiyo inayozozaniwa.
It has taken 10 years for it to be decided. The judgment has given a deadline of vacant possession or people living on the land to leave by December 31st. I think it's a matter of looking for another house. If you are a tenant, you don't need to stay in a place where you are likely to find yourself without a home. The government will not be involved in settling those issues between the family and any claimant or any person on that land. They will deal with the family and the court and the enforcement agencies.
Hapo awali, waathiriwa pamoja na wakili wao waliwasilisha ombi la kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo na wameapa kupuuza amri ya mahakama, ukaidi ambao huenda ukasababisha ubomoaji kama ule ulioshuhudiwa katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, ambapo mamia ya watu waliachwa bila makao baada ya nyumba zao zilizokuwa kwenye ardhi ya kampuni ya saruji ya East Africa Portland kubomolewa. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.